Karibu kwa mara nyingine mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV hapa hapa Azam TV kupitia Azam Sports 1 HD.
Tulionao leo hii, Azam FC yaivimbia Simba kwa kuilazimisha sare ugenini. Licha ya kupoteza, lakini mashujaa wa Azam FC waonyesha uwezo mkubwa kwa Mkapa. Tanzania yaendelea kuazamka na sasa ni zamu ya Tabata Machimbo, mtaa wa Patimo kwa Ali Kiba.
Kila mtu anaponunua Azam Energy kwa siku, manake lazima itakaa hapa juu. Hatuna utaratibu wa kutupa chini, na kutupa chini unachafua mazingira.
Uwanja wa Azam Complex unaomilikiwa na Azam FC waikaribisha Afrika kwenye mashindano ya mashule.
Na leo tulikuwa hapa Azam Complex, na wapongeza sana, na natoa wito kwa umma na wadau mbalimbali. Jamani, karibuni tutengeneze maeneo kama haya tuliyoko hapa Azam Complex katika mikoa yetu yote. Asanteni sana na kazi.
Kuyapata haya na mengine mengi, twende sambamba. Mzunguko wa 23 wa ligi kuu ya NBC uliingia katika siku zake za mwisho kwa Azam FC kuwa wageni wa Simba Sports kwenye dimba lile lile ambalo Dube aliizungushia kwa ndani ya Oktoba 27 mwaka jana.
Prince Dube. Prince Dube Mpumelelo.
Lakini safari hii wapinzani wameokolewa na bahati. Azam FC yaivimbia Simba kwa kuilazimisha sare ugenini. Licha ya kupoteza, lakini mashujaa wa Azam FC waonyesha uwezo mkubwa kwa Mkapa.
Kwangu mimi nadhani tumepoteza mbili. I think mechi ilikuwa tough. Tumeweza kucheza na discipline, tumeweza kucheza compact. Tulijua Simba watakuja all out attack. Kizuri tukaweza kupata goli mapema, lakini kuna mambo mengine haiko mikononi mwetu. Nadhani timu yangu imepambana. Of course kuna improvements lazima tufanye, lakini all in all tuko proud na timu yetu. Nadhani tumepoteza pointi mbili, lakini safari bado inaendelea. Kwa hiyo tuko very disappointed leo kwa hii pointi moja.
Way forward sasa.
Way forward haina zaidi ya kuweza kupambana. Tutapumzika kesho, kesho kutwa tutakutana mazoezini, tutaendelea. Tuna mechi tough na KMC nyumbani, kwa hiyo lazima tuwe tayari. Kwa hiyo tunapenda kuomba radhi washabiki wetu kwa sababu leo tulikuwa tuna deserve point tatu, lakini mambo mengine umeona tangia kipindi cha kwanza, sipendi kuzungumzia waamuzi, lakini nadhani today officiating was very poor, lakini inatokea hiyo kwenye binadamu wote hatuko perfect, na tunashukuru hata hii point moja tuliyopata.
I think all I can say is that credit to the team. It may be special, like, but for me, I can say thank you to the team and thank you to the one who passed me, James. He is the one who did the hard work. Me, I just went there and finished. So I just want to say thank you for my teammates, for believing in me and everyone, my family. This one is for everyone who's believing in me each and every time.
The last game against them, you scored after receiving the ball from James, and it has happened again. Does it come from the training ground or just happened?
Sometimes it usually happens, but like the more we play together, the more we understand each other. So I think now we're understanding each other and the combinations are coming here and there. So we just have to keep pushing and keep believing in ourselves.
You carved it, but it didn't went in as it happened previously.
If you see what I was trying to do, I think he anticipated that I wanted to curve far, so I wanted to try and steal him near post, but I think I failed. So I think next time I have to try and go for the far post.
The 1-1 draw, does it mean that we have lost 2 points or we have gained 1 point?
Both of, we managed to get a point, but I think we wanted like 3 points, especially if you look at the log, things are not good. Like you see Singida, they are fighting. So I think everyone wanted the 3 points, especially us, the players who played today, wanted 3 points, but we take that point, it will help us throughout the season, going forward.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata kwa kupata pointi moja moja. Kucheza kwangu kushoto sio mara ya kwanza, kwa sababu hata kipindi niko Ruvu Shooting nishacheza sana kushoto. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kupush ili niweze kupata nafasi zaidi ya kucheza.
Katika 10 kwa 10 unajipa ngapi wewe mwenyewe?
Mimi siwezi kujua kwa sababu mimi popote utakapo Mungu nipanga kati ya kulia au kushoto ni sawa, maamuzi yako, maana maamuzi ndo anayokocha kwamba labda kulia au kushoto.
Kuna kitu ambacho leo unadhani unaamini kwamba ningeweza kufanya zaidi ya hiki ambacho nikifanya?
Ya, kipo, japokuwa sikupata mechi nyingi sana, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilitamani kuvifanya, lakini kutokana na game kubwa, kwa hiyo tumecheza. Nashukuru Mungu kwa hichi ambacho tumekipata, inshallah.
Unajiona wapi katika mechi hizi zilizobaki?
Najiona mbali, namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kunipa afya, niendelee kupambana mazoezini, nizidi kuonyesha kile ambacho ninacho, na mimi nitafika mbali.
Kuanzia Februari 17 hadi Februari 19 mwaka huu, dimba la Azam Complex lilikuwa mwenyeji wa mashindano ya soka kwa mashule barani Afrika, ukanda wa CECAFA. Jumla ya shule 12 kwa timu za wanawake na wanaume chini ya miaka 15 kutoka nchi 6 tofauti zilishiriki, huku Tanzania ikiwakilishwa na shule za Fountain Gate ya Dodoma kwa wanawake na Benjamin Mkapa ya Dar es Salaam kwa wanaume. Japo wanaume wa Benjamin Mkapa walitolewa mapema, lakini wanawake wa Fountain Gate waliwakilisha vizuri sana Tanzania hadi kutoa ubingwa. Timu nyingi zilizokuja zilivutiwa na mandhari ya Azam Complex ikiwemo Fountain Gate yenyewe, ambapo mmoja wa makocha wake kutokea Zimbabwe, Brenda Chaora, alishindwa kuficha hisia zake.
Kwanza, I want to appreciate this investment. This is a very big investment. You see the quality of the turf, the quality of the facilities around the turf. You will see this is the real investment, and this will go in a big way. This is real football investment. I really appreciate this place. This is my first time seeing something like this in Tanzania. I've been to other provinces, I've been to other cities, but the first time being at Azam Complex, I can safely say this is a very, very big investment in football. So I really appreciate what Azam is doing in football, for football. I appreciate their heartfelt investments in football. This is really big for football.
Waziri mwenye dhamana ya michezo Balozi Dr. Pindi Chana alikuwa mmoja waliohudhuria mashindano hayo na kusema haya kuhusu Azam Complex.
Nichukue nafasi hii nikiwa hapa Azam Complex, kwanza kabisa kuendelea kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa maelekezo kwamba tushirikiane na sekta binafsi. Na sekta binafsi ni vizuri sana tukawa pamoja katika michezo, katika sanaa na masuala yote ya utamaduni. Hivyo nawapongeza sana Azam Complex kwa kutengeneza maeneo haya mazuri muhimu. Vijana wetu wanafika hapa kufanya mazoezi, tunapata vipaji mbalimbali. Lakini leo michezo hii ya CECAFA ni michezo ambayo ni zaidi ya nchi moja. Wapo wageni wamefika kutoka Kenya, kutoka Uganda, Ethiopia na maeneo mengine mengi. Na hii ni michezo ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari. Na mimi wanasema hawa watu wanakuja Tanzania sio tu kwa kuwa tuko kwenye ramani, lakini kuna swala zima la uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu ina amani, ndio maana wako tayari kutuletea vijana wadogo kabisa kwenye umri wa teenagers waje Tanzania, kwa sababu wana uhakika watakapofika hapa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan vijana wao watakuwa salama. Na leo tulikuwa hapa Azam Complex, na wapongeza sana, na natoa wito kwa umma na wadau mbalimbali, jamani, karibuni Tanzania, bado tuna ardhi ya kutosha, tuweke viwanja vya kutosha. Tuna mikoa 26, viwanja vingi ambavyo tunavyo vinamilikiwa na umma na serikali. Sasa wakati umefika, sekta binafsi, wadau binafsi, tuwekeze katika swala zima la michezo, la viwanja. Rais ametupa maelekezo tayari na taratibu tunazo, namna gani mtu unaweza ukapata ardhi maalum kwa ajili ya masuala haya ya viwanja. Azam Complex ni moja ya mifano na maeneo mengine. Tuwe na viwanja vya kutosha kila mkoa, tubuni kuwa na viwanja ambavyo vinamilikiwa na private sector. Kwa hiyo serikali tuko tayari kabisa, milango iko wazi, njooni mpate viwanja vya kucheza. Kwa kweli michezo ni ajira, michezo inaongeza kipato, lakini pia michezo ni afya. Tunaona wenzetu wamekwenda juzi pale Qatar kwenye masuala ya World Cup, vijana wadogo kabisa mapema kabisa wanakuwa multimillionaires kwa ajili tu ya mpira. Na sisi wa Tanzania uwezo huo tunao, sababu tunazo na nia tunayo. Kwa hiyo nazidi kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuhakikisha kuwe na wizara maalum masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia ameshaelekeza kwamba wale wanaotaka viwanja kuendeleza ruksa wapewe viwanja maalum vya michezo. Kwa hiyo karibuni sana sana, viwanja vipo katika mikoa, katika wilaya, kata, vijiji. Tutengeneze maeneo kama haya tulioko hapa Azam Complex katika mikoa yetu yote. Asanteni sana na kazi iendelee. Asante sana.
Hakika Azam Complex ni fahari ya Tanzania. Inafaa ingeingizwa kwenye Royal Tour. Familia ya Azam FC inazidi kuongezeka kwa kasi na kila uchao matawi yanazidi kufunguliwa. Huko mkoani Mbeya, viongozi wa kitaifa wa Umoja wa Mashabiki wa Azam FC yani UMAF wamekuwa na ziara na kukutana na viongozi wa matawi mbalimbali. Jijini Dar es Salaam, tawi jipya la mashabiki wa Azam FC limeanzishwa huko Tabata Machimbo, mtaa wa Patimo, karibu na msikiti wa Alikiba.
Nawakaribisha katika ufunguzi wetu hapa. Sasa mimi kama Kobodela ninayejulikana mtaani hapa, mtaa wa Machimbo, mtaa wa Patimo, msikiti wa Alikiba, lakini kwa ujio wenu nyinyi na imani watu sasa watanielewa na vijana watanifata na uwezo mkubwa sana. Naamini wakazi wetu hapa wote wa mtaa wa Patimo, maeneo ya Tabata Machimbo watafurahi. Mimi ndo mshabiki wa Azam kindakindaki aka Kobodela.
E bwana, hichi kijiwe kina watu zaidi ya 10 na kila mtu lazima anywe Azam Energy. Kama mnavyoona, huu ubunifu hauna muda mrefu sana kuanza hapa. Umeanza ni juzi juzi, lakini mpaka sasa hivi kuna chupa zaidi ya 100 hapa juu. Kwa hiyo inaonyesha ni dhahiri kwamba sisi tunatumia sana bidhaa za Azam. Kwa hiyo ina maana kila mtu anaponunua Azam Energy kwa siku, manake lazima itakaa hapa juu. Hatuna utaratibu wa kutupa chini, na ukutupa chini unachafua mazingira.
Bwana, mimi nimefurahi sana kufika hapa Tabata ambapo mnapaita Tabata Machimbo, lakini tumekuja ili kupata hamasa na kupeana moyo, kupeana nguvu. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika hapa, nimefurahi decoration ya tawi letu tarajiwa ambalo litaenda kuzinduliwa soon. Kwa hiyo nimefurahi sana, niwaambie tu kwamba hii energy mloiweka basi inatakiwa izidi.
Nimependa kuja kwenye tawi la Azam Energy ambalo lipo hapa Tabata. Nimefurahi kwanza nawakaribisha katika umoja wetu wa mashabiki ambao unaitwa Umafu, lakini pia siku itakayokuja rasmi nawaahidi kwamba jogging pia nitawaletea hapa pia kuwapa motivation ya kuweza nyinyi kuweza kuwa pamoja na sisi. Lakini pia tunawakaribisha kwenye mechi yetu ya tarehe 21 dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa. Tuna slogan yetu, Simba nakufa nje ndani. Alafu tuna usemi wetu, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Tawi hili la hapa Machimbo Kipatimo limefanya kitu kikubwa kabisa, ubunifu mkubwa kabisa. Sisi kama mnavyojua ni wazalishaji wa bidhaa mbalimbali za Bakhresa. Sasa ili tawi la Machimbo mkaamua kubuni kutengeneza tawi la klabu ya Azam FC ambao linaitwa tawi la Energy la klabu ya Azam FC, kwa maana hii ni bidhaa yetu ya energy drink, bidhaa bora kabisa miongoni mwa makampuni ya Bakhresa. Hii ni bidhaa bora kabisa, ukinywa hii unajisikia murwa kabisa. Hili ni jambo kubwa kabisa, nyie mmeweka historia. Nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC kwa kupitia tawi la Machimbo ambao linaitwa Energy Drink Azam FC, na sisi tutaendelea kuunga mkono kuhakikisha kwamba tunazalisha vitu vilivyokuwa bora kabisa.
Timu ya idara ya masoko na mauzo chini ya meneja Tunga Ali umewatembelea huko na kutambua jitihada zao za kuiunga mkono Azam FC na kampuni nzima ya SSB na bidhaa zake. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kwanza nitumie fursa hii kwa niaba ya klabu ya Azam FC na management ya klabu ya Azam FC kuweza kuwashukuru shule ya maendeleo ambayo iko hapa Wazo, kata ya Nakata Sangwe, kwa kutuunga mkono kununua nembo ya klabu ya Azam FC. Kama mnavyojua, wiki tatu zilizopita tulianzisha ofa yetu maalum kabisa hususan katika shule za msingi na za sekondari na vyuo vikuu katika kuhakikisha kwamba wanapata jezi kwa bei nafuu. Na kama tulivyotangaza ile ofa yetu, wale ambao watakanunua jezi watapata kuja kutembelea, kuona utalii wa klabu ya Azam FC, kuona, kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tumewekeza. Azam FC.
Kontawa pa Abuza, Zungu Abuza, niache ndundike mpaka nitosheke. Sasa hivi wananiita Zagalo, Mwinyi wa Mwembe Togwa. E bwana, mimi nimefurahi sana kuja katika shule ya Maendeleo Secondary School kuwaletea bidhaa yetu kutoka Azam FC ambayo ni jezi hizi ambazo tumezitoa kwa bei ya ofa kabisa. Kwa hiyo mashule yote mnakaribishwa kuja kununua bidhaa zetu za Azam, hususan hizi ni jezi ambazo wanafunzi watachezea michezo aina mbalimbali, kuna football, kuna netball na michezo mengine.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kufika hapa katika shule ya Maendeleo, kuonana na uongozi wa shule, kubadilishana mawili matatu. Nimezungumza na wanafunzi, wanafunzi wamenipokea vizuri, wamenishangilia vizuri. Kwa hiyo niseme asante sana shule ya Maendeleo na asante sana Azam FC, timu bora, bidhaa
Napenda kuishukuru Azam FC kwa ofa hii ambayo iliweza kuitoa ambayo itakuja kuwasaidia wanafunzi wetu kujifunza. Azam pia imetusaidia katika hii ofa kwa ajili ya kuwapeleka vijana wetu Azam Complex kwa ajili ya kujifunza na kupata training na kupata zile basics muhimu.
Kwa mara nyingine ni washukuru Azam kwa ofa ambayo mmetupatia, lakini tunafurahi pia kwa utalii wa ndani ambao mmetoa ofa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tuna imani kadiri wanavyotoka ndivyo wanavyojifunza mambo mengi, lakini ndivyo wanavyojitanua kimawazo, ili wasibaki tu kwa yale ya darasani, basi wajue kwamba kuna mengine ya ziada nje ya darasa.
Tunashukuru sana na tunawatakia kila laheri katika masomo yenu, na tutazidi kuonana kwa sababu lengo ni kusogeza mpira mbele.
Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa wiki hii. Hadi wiki ijayo, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.